Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Karibu tusikilize tafakari ya somo la leo la tarehe 14 Februari. Somo linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 8. Mwanzo sura ya 3 aya ya 8 inasimulia hadithi ya dhambi ya kwanza pale Hawa alipopokea shauri kutoka kwa nyoka ambaye ni ishara ya Shetani na kula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya kinyume na amri ya Mungu. Hadithi hii ina athari kubwa kwa binadamu wote, kwani ilisababisha kuingia kwa dhambi katika ulimwengu na kuathiri uhusiano wa mwanadamu na Mungu. Tafakari hii inatufundisha masomo muhimu kuhusu uchaguzi wa binadamu, shauri mbaya na matokeo ya dhambi. Kwanza kabisa, katika tafakari ya somo la leo, naomba tuweze kutafakari upinzani wa Shetani kwa neno la Mungu. Katika kifungu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza, nyoka anaanza kwa kuuliza, je, kweli Mungu amesema msile matunda ya mti wa bustani yote? Hii ni mbinu ya Shetani kumpotosha mwanadamu, kupotosha neno la Mungu kwa kutaka kupandikiza mashaka katika mioyo ya watu. Mfano mzuri kutoka katika Biblia Takatifu, kitabu cha Mathayo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 11. Shetani anamjaribu Yesu kwa kumpotosha na kuyapotosha maandiko akisema, lakini Yesu alijibu kila jaribu kwa neno la Mungu. Hii inatufundisha kuwa tunaweza kushinda mashambulizi ya Shetani kwa kushiriki na kulisikiliza neno la Mungu kwa uthabiti na kuliishi kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyofanya. Alitumia neno la Mungu kumshinda Shetani, kushinda vishawishi vya Shetani. Swali inakuja kwetu, je, tunachukuliaje neno la Mungu katika maisha yetu ya kila siku? Ni swali tunaulizwa mimi na wewe, ni kwa namna gani tunachukulia neno la Mungu katika maisha yetu ya kila siku? Tunapaswa kulichukua neno la Mungu kwa uzito na kuwa tayari kulitumia kama silaha dhidi ya shaka na majaribu yanayotokea katika maisha yetu. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo anatualika leo tulitumie neno la Mungu kama silaha ya kujikinga na majaribu yote ya shetani muovu, hasa tukiwa tunaelekea katika kipindi hiki cha Kwaresma. Bwana wetu Yesu Kristo anatualika tutumie neno lake kama silaha ya kujikinga na majaribu yote ya shetani. Vile vile katika somo hili tutapata kujifunza madhara ya kutojua mipaka ya Mungu. Hawa alijua kwa kusema kwamba alikuwa na ruhusa kula matunda ya miti yote isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hii inadhihirisha ukweli kwamba Mungu alitoa mipaka kwa faida ya mwanadamu, lakini waliona mipaka hii kama mzigo. Na mfano mzuri ni kutoka katika kitabu cha Yohane sura ya 5 aya 3, anasema maagizo ya Mungu si magumu. Hii inatufundisha kuwa mapenzi ya Mungu kwetu ni kwa ajili ya manufaa yetu na sio mzigo. Ingawa mara nyingi tunapojaribu kufanya kulingana na mapenzi yetu wenyewe tunakutana na matatizo. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo anatualika kujua madhara ya kutojua mipaka ya Mungu. Kwa hiyo anatualika tujue mipaka ya Mungu ili tuweze kuepa dhambi. Basi tuchukue mfano mzuri wa Hawa na Adamu ambao uliwapelekea kutojua mipaka ya Mungu na kuleta madhara katika dunia hii. Basi tunaweza kuepa dhambi kwa kujua mipaka ya Mungu, kwa kutimiza amri zake, kwa kufanya mambo yote yanayompendeza. Tunaulizwa tena, je, tunatambua vipi mipaka na maagizo ya Mungu kama njia ya kututunza na kutulinda? Tunahitaji kutambua kwamba Mungu ametuwekea mipaka kwa upendo na kwamba kufuata mapenzi yake kutatuletea baraka katika maisha yetu. Basi mimi na wewe tunaalikwa kufuata mipaka ya Mungu ili tuweze kupata baraka zake yeye mwenyewe katika maisha yetu na tuweze kudumu katika njia iliyo njema. Vile vile katika tafakari hii naomba tutambue au tujue kudanganywa kwa ujasiri kupindua ukweli. Hii tunaona katika somo hili kwamba Hawa alidanganywa kwa ujasiri na nyoka, shetani muovu, na akapindua ukweli aliyoweka Mwenyezi Mungu baina yake na yeye.
Basi shetani alimdanganya Hawa kwa kusema kwamba kama wangejua mema na mabaya wangeweza kuwa kama Mungu. Hii ilikuwa ni jaribu la kupotosha ukweli wa Mungu na kuwafanya wadhani kwamba walikuwa wakikosa kitu muhimu. Kwa hiyo katika maisha yetu ya sasa ya dunia hii tunaona watu wengi wanapotosha maandiko ya Mungu, wanapotosha maagizo ya Mungu. Basi kama sisi Wakristo wa Katoliki inatupasa tuwe mbali na mafundisho potofu, tukisimama katika imani moja na katika kanisa moja. Mfano mzuri kutoka katika Biblia Takatifu ikiwa ni Luka sura ya 4 aya 5 hadi ya 7. Shetani anamjaribu Yesu kwa kumwambia kwamba angempa himaya ya ufalme zote za dunia ikiwa tu Yesu atamwabudu. Hii ni mbinu ya shetani kupotosha ukweli na kutafuta tuone kwamba upinzani wa Mungu ni faida. Kwa hiyo shetani katika maisha ya sasa anatumia njia nyingi kutupotosha. Basi mimi na wewe leo tunaalikwa kuvishinda vishawishi, kushinda udanganyifu wa shetani muovu. Na tunaulizwa leo, je, tunapofanya maamuzi tunazingatia vipi ukweli wa Mungu? Na tunapotoshwa na ahadi za dunia, tunaulizwa kama kweli tunapoteshwa na ahadi za dunia. Basi tunapaswa kuwa na umakini kuepuka kufanya maamuzi kwa kuangalia faida ya muda mfupi, badala yake kuchagua kuishi kulingana na ukweli wa Mungu. Tunaona ni dhahiri kwamba katika dunia ya sasa watu wengi wanatafuta njia za mkato ili waweze kufikia malengo yao. Basi Mungu anatualika tuangalie faida za muda mfupi kwamba hazina faida katika maisha yetu. Inatupasa kufuata milolongo yote Mungu anayotuasa tuifuate ili tuweze kuishi kitakatifu, ili tuweze kufikia kwake juu mbinguni. Vile vile katika somo hili la Injili la somo hili tunapata kuona matokeo ya kula tunda na dhambi ya uasi. Hawa aliona tunda hili la kumpendeza na lililo na faida, akaamua kulitumia. Hii ni ishara ya jinsi tunavyoweza kuvutiwa na jambo ambalo linatuvutia kwa nje, lakini lina madhara makubwa kwa kiroho. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo anatualika leo kwamba tusiangalie tu umbo la nje la kitu, bali tuangalie na ndani ya kitu hicho. Maana huwezi jua umbo la nje la kitu linaweza likawa zuri, ila ndani ni baya, ambayo inaweza likatuletea madhara katika maisha yetu na kutufanya tusifikie ufalme wa Mungu. Mfano mzuri ni kutoka katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza aya ya 14 hadi ya 15, anasema, lakini kila mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Hii inatufundisha kuwa tamaa zetu zinaweza kutuvuta kufanya mambo ambayo yanaathiri uhusiano wetu na Mungu. Kwa hiyo Mungu anatualika tuweze kuzuia tamaa zetu zisije zikatupelekea tukaharibu uhusiano wetu na Mungu. Je, tunachagua vipi kati ya mambo yanayotuahidi furaha ya muda wa mambo yanayokubaliana na mapenzi ya Mungu? Tunahitaji kuwa na hekima ya kutambua kuwa vitu vya dunia haviwezi kutufanya tukawa na furaha ya kweli. Furaha hiyo inapatikana katika kumtii Mungu. Kwa hiyo tujue kwamba furaha ya maisha ya hapa duniani na faida zake ni kujua na kumtii Mungu aliye muumba wetu. Kupata ufahamu wa dhambi na majuto ya aibu. Mara tu walipokula tunda, Hawa na Adamu macho yao yalifunguka na walijua kwamba walikuwa uchi, jambo ambalo lilileta hisia za aibu na majuto. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 15 aya ya 17 hadi ya 19, mwana mpotevu alipotubu aliona kwamba alikosea mbele ya baba yake na alijivua mavazi ya dhambi. Hii inatufundisha kuwa toba inakuja baada ya kutambua makosa yetu mbele za Mungu. Kwa hiyo watu wengi wanafanya dhambi, wanatenda dhambi kutojua madhara yake, na wanakuja kujua baada ya kufanya dhambi. Kwa hiyo tunaalikwa tuwepe vishawishi vyote vinavyoweza kutufanya tukatenda dhambi. Basi Mwenyezi Mungu anatualika leo tukawe watu wa kuepa vishawishi vya kutufanya tutende dhambi. Je, tunapokujua makosa yetu tunaonyesha vipi toba ya dhati mbele za Mungu? Tunaulizwa, unaonyesha vipi toba mbele ya Mungu baada ya kutenda dhambi? Watu wengi wakishatenda dhambi wanajificha, wanaficha dhambi zao, wanaogopa kwenda kutubu. Basi tunaalikwa leo tukapate toba kwa Mwenyezi Mungu, tukapate msamaha, tutubu dhambi zetu ili tuweze kusamehewa dhambi zetu.
Tunapaswa kujivua mavazi ya dhambi, kutubu kwa dhati, kumwomba Mungu atusamehe na utukufu kwake na kulisifu jina lake siku zote. Mafunzo ya kujikubali, aibu na uongo. Basi Mwenyezi Mungu anatualika tuweze kukubali aibu na uongo kama walivyokubali Adam na Hawa baada ya kutenda dhambi. Kwa hiyo tunaalikwa tukawe watu wa kukubali mizigo yetu, tukawe watu wa kukubali dhambi zetu ili tuweze kufika kwake juu mbinguni. Basi walipoona wa uchi yao Adam na Hawa walijificha kwa aibu. Hii ni fundisho kuhusu jinsi dhambi inavyosababisha kujenga utengano kati yetu sisi na Mungu. Basi ukisoma katika Yohane sura ya 1 hadi ya 9, tunajua kwamba Mungu ni mwaminifu, anatusamehe dhambi zetu na kutuosha kutokana na udhaifu na udhalimu wote. Hii inatufundisha kwamba hata tunapojua dhambi zetu, Mungu anahitaji sisi tumgeukie kwa toba. Kwa hiyo tunaalikwa tukawe watu wa kufanya toba pale tunapokosea. Vile vile tunaona katika somo hili upendo wa Mungu katika kukoseana kwa Mungu. Ingawa Adamu na Hawa walijificha, Mungu alitafuta mahali walipokuwa. Hii inatufundisha kuwa Mungu ni mwaminifu kutafuta na kurekebisha uhusiano wake na sisi hata tunapojificha katika dhambi. Kwa hiyo Mungu anatutafuta ingawa tunaanguka hapa na pale, tunashindwa kutimiza maamuzi yake, tunashindwa kutimiza sheria zake. Yeye akawii, anatushika mkono na kutuamsha ili tuweze kusonga mbele. Ukisoma katika Luka sura ya 15 aya ya 4 hadi ya 7, Yesu anasimulia mfano wa kondoo mmoja aliyepotea na jinsi mchungaji alivyomhangaikia na kumleta nyumbani. Huu ni mfano wa upendo wa Mungu kwa ajili ya kurekebisha wapenzi wake waliopotoka. Kwa hiyo mimi na wewe tunaalikwa kutenda mema ili Mungu awe na sisi siku zote katika maisha yetu. Uamuzi wa binadamu na hekima ya Mungu. Hawa alifanya uamuzi wa kutumia akili yake binafsi bila kutafuta msaada wa Mungu. Hii inatufundisha kuwa tunahitaji kumtegemea Mungu katika maamuzi yetu yote ya muhimu. Mfano katika kitabu cha Yakobo sura ya 1 hadi ya 5, tunapojikuta katika hali ya maamuzi magumu, Mungu anatuambia kuwa atatoa kwa fadhila kwa wote. Atatoa fadhila kwa wote. Hii inatufundisha umuhimu wa kutafuta hekima ya Mungu. Kwa hiyo inatubidi mimi na wewe tutafute hekima ya Mungu katika kila jambo. Basi Mungu anatualika tuwe na uamuzi wa hekima juu ya mambo tunayoamua. Vile vile katika somo hili tutafakari kukiri dhambi na matokeo yake. Mungu aliwauliza Adamu na Hawa walipojificha kwa nini walikula tunda. Hawa alikiri dhambi yake, lakini alijaribu kumtupia lawama Adamu. Hii inatufundisha umuhimu wa kukiri dhambi zetu bila kumtupia mwingine. Watu wa dunia hii kwa sasa wanatupiana dhambi au lawama kama alivyofanya Hawa kwa kumtupia lawama Adamu alivyoulizwa na Mungu kwa nini walikula tunda. Basi Mungu anatualika tusitupiane lawama wala dhambi, bali tutubu na tukiri makosa yetu kuwa tumeyatenda. Ukisoma katika kitabu cha Yohane sura ya 1 aya 9, anasema kwamba tukikiri dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki, atatusamehe dhambi zetu. Hii inatufundisha umuhimu wa kuwa na moyo wa kweli katika kutubu. Kwa hiyo Mungu anatualika tukawe watu wa moyo wa kweli katika kutubu, tukafungue mioyo yetu tunapoenda katika maungamo, tuungame dhambi zetu bila kuficha, bila kutupiana lawama. Mungu anatualika tukawe watu wa kutubu dhambi zetu ili aweze kutusamehe. Vile vile tunaona jinsi ya kujenga uhusiano karibu na Mungu. Ingawa alijificha Adam na Hawa, Mungu alichukua hatua za kwanza ili kuwaokoa. Hii inatufundisha kwamba Mungu daima anataka kutuokoa na anatuita tumrudie. Basi Mungu sio kwamba tunapotenda dhambi anatuacha, bali anatusamehe. Kwa hiyo tusiwe watu wa kutenda dhambi, tusiwe watu wa kumkwaza Mungu. Mungu daima yupo na sisi. Na ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 aya ya 20, Yesu anasema, tazama Nimesimama mlangoni na kugonga. Hii inatufundisha kwamba Mungu anataka kuingia katika maisha yetu na kuwa ushirika na karibu na sisi. Basi Mungu akigonga katika mioyo yetu, basi tumfungulie. Hii tunaweza kufanya katika kitubio. Tunapotenda dhambi, inabidi tukiri dhambi zetu, ili Mungu anapogonga kuja kutusikiliza na kutusamehe dhambi zetu, atukute tupo tayari kumkaribisha. Basi mwisho kabisa, hadithi hii ya Mwanzo sura ya 3 aya ya 8, aya ya kwanza hadi ya 8 inatufundisha umuhimu wa uamuzi wa binadamu, madhara ya dhambi na umuhimu wa kumtegemea Mungu katika maisha yetu. Hii somo la kiroho linatufundisha kuwa katika kila hali tunapaswa kumtumikia Mungu kama mwelekeo wa maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunakaribisha katika tafakari zinazoendelea kufuata. Usipitwe na tafakari nyingine zinazofuata. Amina.